Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tuko katika msiba wa hayati Grace Mapunda na niko na Caren Simba hapa, ni moja kati ya wasanii wa filamu na movie Tanzania. Amekuja hapa naye kwa ajili ya msiba huu, tuzungumze naye mawili matatu. Bright Mama, endelea kuifuatilia Bongo 24. Habari ya wewe Caren Simba?
Salama mzima.
Mimi niko mzima sana, pole na msiba.
Shukrani, pole kwa wote.
Na tasnia imepata pengo pia. Tukimzungumzia Grace Mapunda, huenda akawa kama ni mamako pia kwenye sanaa, kwa sababu natumai ulimuona tangu anaanza kufanya mpaka ambapo amefikia kwa sasa. Una kipi cha kutuambia kwenye hichi ambacho kimetokea?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa yote, maana yeye ndio mweza wa yote. Lakini pia ninaumiza sana, hasa kwa unajua, kwa sisi ambao tuko naye karibu kwenye tasnia, kuna familia na hapa pole wote, ila wote tunaumia ya. Kwa hiyo Mungu amlaze mahali pema peponi. Yeah.
Kuna kazi kadhaa ambazo Caren Simba ulishirikiana naye labda
Yeah. Na series nilishaifanya naye ya muda mrefu ya.
na alienda kama mshiriki katika series yako,
Yeah, nimecheza naye kama mama mkwe wangu, kwa hiyo alikuwa ni mama mzuri sana na ilituchukua muda mrefu kwa sababu pia series ilikuwa ya muda mrefu, yani amechukua mkataba mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa muda mrefu tumezoeana, yani ni ngumu kuamini kiukweli ya.
pengine katika nyakati labda alizokuwa taarifa uliipata alivyokuwa anaumwa labda.
Swala la kuumwa alikuwa anaumwa, lakini mara ya mwisho nilisikia alishapona kiukweli, na nikaambiwa anaendelea vizuri, na hata niliongeaga naye kuna siku akaniambia niko salama, na yeye alinipigiaga simu akawa ananikaribisha kwenye 40 ya mjukuu wake ya. Sema mimi sikuweza kuja kwa sababu nilikuwa nasafiri. Kwa hiyo akaniambia basi sawa, ukirudi utakuja kunisalimia, nikamwambia sawa. Kwa lakini sikupata nafasi, unajua. Sasa nimekuja kusikia hizi taarifa tena, imenihuzunisha kiukweli, nakosa hata cha kusema.
Caren Simba, tangu misiba hiyo inatokea, tukifanya mazungumzo na Wakongo wenye tasnia wanasema wasanii wa sasa hivi mmekuwa mna tabia ya kujitenga sana na wao, ama hata nyinyi wenyewe ushirikiano ni wa tofauti na wao vile ambapo walikuwa wakipendana wakisaidiana, kama ambavyo tunaona mara nyingi huwa Wakongo wanakaa pamoja na kuzungumza nini. Sijajua ni ukweli kwa kiasi gani wasanii wa sasa hivi mnajitenga kwenye ile ambalo Wakongo wanalisema.
Hatujajitenga kiukweli, hatujajitenga. Mimi kama umeshawahi kunifuatilia, kwa mimi binafsi, hata ikitokea msiba wapi wapi, kama unaona fuatilia, waga mimi ni mtu wa kutoka sana kwenye misiba, kwenye shughuli, hata kama ni maharusi, lakini kama nimealikwa naenda. Yaani najichanganyaga kiukweli kwa mimi. Sasa sijajua kwa wengine na pia sijaweza kuongelea kwa sababu hata kwa wasanii wachanga kama mimi wenzangu naojuana nao, mi wengi nipo nao karibu sana na chochote waga tunashirikiana. Sasa sijajua, siwezi kuongelea kwa wengine.
Labda ni uhalisia uliopo kwenye hilo swala ambalo nimelizungumza hapa. Kipi kiwe wito kwa wasanii kuepusha haya maneno iendelee kusemeka, wasanii bwana, ukiachana tu kufanya kazi wanapendana sana kwenye maisha ya kawaida?
Mimi naona tu kikubwa ni upendo, kikubwa ni upendo. Si cha kushauri kikubwa sana tupendane ndugu yangu. Unajua mimi moyo wangu sasa hivi upo sana, naogopa, yaani maisha ni mafupi sana. Yaani I'm so scared. Kwa hiyo kikubwa tu tupendane, tusizushiane mambo ya ajabu, tusipende madrama, tujue kesho yetu. Yeah. Hicho ndo cha muhimu.
Sawa sawa.
Yeah.
Na Caren Simba uko karibu sana na wasanii wa music pia. Sijajua kuna tabaka gani kwa sababu wote ni wasanii. Kinachotofautika ni Bongo Movie, Bongo Flava, wote wasanii wa Tanzania hawa. Inasema kwamba kwenye misiba huwa inajigawa pia. Utaona msiba labda akitokea Bongo Movie, Bongo Flava kidogo ni ngumu. Akitokea Bongo Flava, Bongo Movie kidogo ni ngumu kuattend kwenye hii misiba. Rafiki zako pia wewe wasanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Kipi kifanyike kiwe sawa kwenye hili? Wasanii wajue msiba ukitokea ni wa tasnia.
Unajua, ngoja nikwambie, inatokea, inategemea. Unaona kwa mfano wasanii wengine sometimes wenyewe labda wanaweza wakawa wana show, labda mtu saa nyingine hayupo, hatuwezi kumnenea, lakini labda naamini wengi itakuwa wanataka watu wa kuja kuwawakilisha, yeah. Kwa hiyo lakini pia ni vizuri na wenyewe wakipata time wajitahidi wao wanakuja kuhudhuria misiba yote, itakuwa vizuri zaidi. Yeah.
Na ni kitu kizuri na pia inaondosha matabaka. Unajua mashabiki huwa ndo wanaangalia na kugundua kwamba kuna kitu hakipo sawa, kwa sababu na kweli tangu msiba umeanza jana, sura za wasanii wa mziki hapa kuziona zimekuwa tabu sana.
Yeah, sijajua kwa wenyewe. Sasa inabidi na pia tutafute msanii mmoja wa muziki umuulize, maana mimi niko kwenye Bongo Movie. Yeah.
Ila out of kazi huwa mnashirikiana sana.
Yeah, tunashirikiana. Tunashirikiana. Mimi ni marafiki zangu, kwenye matatizo yangu wananishirikiana, kwenye matatizo yao tunashirikiana nao. Yes, kwa upande wangu mimi ninajiongelea kwa mimi nipo sawa, ila sasa unakuta sehemu kama hii, kama hivi unavyosema hujawaona, so inabidi waulizwe na wao why. Yeah.
Basi naomba tumalize na hili. Tunajifunza nini kupitia hili?
Anajifunza kuishi maisha mazuri, maisha mema na ya upendo. Basi.
Shukran sana Caren Simba na pole sana.
Shukrani.
Huyu ni Caren Simba tunazungumza naye hapa. Asante kwa kuendelea kuitafuta Bongo 24. Shukran sana.
Awapatanishe, muwe mnaelewana. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda amani, anapenda peace. Umeona eh? Kwenye shida ukimwambia anakusaidia. Yaani tumeondokewa na mtu, si nisemaje, mtu muhimu sana. Tumeondokewa na mtu muhimu sana kwenye tasnia yetu.
Kwa sababu
Kwa sababu kwanza tulikuwa bado tunamhitaji, tunampenda, lakini kwa sababu Mungu amempenda zaidi, haina jinsi.
Pengine labda juu ya kufanya naye kazi, kujuana naye, kuna story labda, kuna baadhi ya vitu mlishawahi kushare kama mtu na mama yake.
Vitu vingi.
Ni vitu gani?
Yaani kuna kipindi alinipigia simu kabla, yani haijapita siku nyingi sana, akanambia mdogo wangu uko wapi? Maana nilikuwa namuita dada dada, mdogo wangu uko wapi? Nikamwambia mdogo wangu uko wapi? Nikamwambia nipo.
Asante,
Akanambia kuna kazi, kuna wazungu watakuja, kuna kazi tunatakiwa tukafanye clip Arusha.
niendelee kutambua uwepo wa kiongozi wangu ambaye ameingia sasa hivi,
Nikamwambia sawa, lakini ndo Mungu akupenda, kwa hiyo haikutimia.
Dr. Kilonzo Kiago Kilonzo kutoka Bodi ya Filamu ameshawasili na sasa ameenda kwenye daftari
Ni kazi gani ambazo unakumbuka ulishawahi kufanya naye?
Nishawahi kufanya naye filamu.
la rambirambi pale.
Kuna filamu moja nishawahi kufanya naye.
Kwa hiyo tuendelee pia kutambua uwepo wake.
Kuna producer mmoja alifariki, alikuwa anaitwa Steve.
Wakati wote tuendelee kuwa watulivu, huu ni
Okay.
Kuna filamu alifanya, kwa hiyo tukafanya naye.
msiba wetu wote. Kwa hiyo nilikuwa nitambue uwepo wa Dr.
Kwa kweli
Kiago Kilonzo kutoka Bodi ya Filamu na tayari ameshaungana nasi.
Kumbukizi ambazo unazikumbuka ndani ya hizo kazi ambazo ulishawahi kufanya naye.
Anti nakuomba, anti nifuate kwa ajili ya zoezi la rambirambi.
Jikaze usilie. Jikaze, jikaze usilie.
Nenda kwa mamangu Mjata.
Asante.
Mamangu Mjata alikuwa anakulizia muda mrefu. Mamangu Mjata tayari nimekuletea mwanao, na bahati nzuri yuko na Shamsa Ford.
Huzuni imetawala ndugu zangu.
Kwa hiyo nategemea kuona kwamba zoezi litakwenda vizuri.
Watu wanashindwa kuzungumza chochote kwenye msiba wa mama yetu kipenzi Grace Mapunda almaarufu kama Tesa.
Asante DJ, tuendelee kuendeleza.
Neno lako la mwisho kwa wanafamilia kwa ujumla.
Neno langu la mwisho kwa wanafamilia ni kuwapa moyo, wawe na nguvu. Mungu awape moyo wa uvumilivu, kwa sababu wamepoteza mtu wao wa muhimu na sisi tumepoteza mtu wetu wa muhimu.
Asante sana.